Wa TBC1, karibu kwenye Dira, mseto wa habari za kitaifa, kimataifa na habari za michezo na burudani. Mimi ni Asher Thomas, ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa matangazo haya. Tunaanza na habari za kitaifa ambapo Rais John Magufuli ameondoka nchini kwenda Afrika Kusini ambapo kesho atahudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa. Katika safari hiyo ya Rais Magufuli ameongozana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Philip Mangula na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Wakizungumza kabla ya kuondoka, Dr. Kikwete na Mangula wamesema Tanzania na Afrika Kusini zina uhusiano mkubwa na wa kihistoria na kwamba serikali na chama zina kila sababu ya kudumisha uhusiano na ushirikiano huo. Rais Magufuli pia atafanya ziara rasmi ya kitaifa nchini Namibia ambako atazindua mtaa uliopewa jina la baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere kwa kutambua mchango mkubwa aliotoa katika ukombozi wa taifa hilo. Twende bungeni jijini Dodoma ambapo naibu waziri wa nishati Subira Mgalu amesema wizara yake imekuwa ikiendelea kuboresha miundombinu ya uzalishaji wa nishati ya umeme katika mkoa wa Dar es Salaam ili kuhakikisha tatizo la kukatika umeme linamalizika. Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, naibu waziri Mgalu amesema uzalishaji wa umeme kwa sasa kwa mkoa wa Dar es Salaam ni kilovoti 220 ukilinganisha na mahitaji halisi ya umeme ambapo usiopungua megawati 500.
Mkoa wa Dar es Salaam ni megawati 500, lakini kituo cha Ubungo kina uwezo wa megawati 655. Lakini lazima niseme kwamba mitambo hii inafanyiwa ukarabati, wakati mwingine inafikia ukomo, inatakiwa ibadilishwe vipuri. Kwa hiyo inapotokea hiyo, ndio maana changamoto katika umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam. Serikali imefanya nini? Serikali ya awamu ya tano kupitia TANESCO inaendelea na upanuzi wa kituo cha Ubungo, imeshaagiza na imefika mashine ya MVA 300 ambayo itaongeza megawati 240 kwenye msongo wa kilovoti 132 na kufanya mkoa wa Dar es Salaam kuwa na upatikanaji mkubwa wa megawati za kutosha kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Naye naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania Dr. Tulia Ackson ametoa ombi kwa Wizara ya Nishati kuangalia pia maeneo ya pembezoni ambayo yamekuwa yanaathirika na tatizo la upatikanaji wa huduma ya umeme.
Pembezoni Dar es Salaam, nadhani huo mpango ungeenda maeneo yote, kwa sababu la sivyo wabunge wote watakuwa wanauliza yale maeneo ambayo yanafanana na kuwa pembezoni mwa miji na watu kutakiwa kulipa 27,000 iwe ni hiyo kwenye maeneo yote, kwa sababu la sivyo kila mtu ataleta, kila mbunge ataleta maeneo kwamba kuna mji alafu kuna maeneo ya pembezoni. Kwa hiyo muangalie maeneo yote ya pembezoni nchi nzima iwe ni 27,000 ili irahisishe utendaji kazi wenu, lakini pia watu waweze kupata umeme kwenye hayo maeneo.
Kwa upande wake, waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema katika maboresho ya afya serikali imepanga kukamilisha hospitali za rufaa katika mikoa mipya mitano ili kuhakikisha kunakuwa na upatikanaji wa uhakika wa huduma za afya.
Kipaumbele chetu kama serikali ni kukamilisha ujenzi wa hospitali za rufaa za mikoa katika mikoa mipya ikiwemo mkoa wa Katavi. Mheshimiwa Kakoso, tayari timu yangu ilishafika Katavi mwezi uliopita na hivi leo nikitoka hapa naenda ofisini kwa ajili ya kusaini mikataba ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Katavi. Lakini tutaanza na majengo manne ya kipaumbele. Tutaanza jengo la wagonjwa wa nje OPD, tumelitengea takriban shilingi bilioni 3. Tutajenga jengo kwa ajili ya huduma ya uzazi na watoto wachanga maternity block, tumetenga 3.3 billion. Tutaweka jengo la ICU na theater, na jengo la nne la kipaumbele Mheshimiwa Naibu Spika ni jengo kwa ajili ya huduma za radiolojia na mionzi. Kwa hiyo niwatoe hofu wananchi wa Katavi kama tulivyoahidi kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM. Mheshimiwa Kakoso, usiwe na shaka, 2010 na 20 utasimama kifua mbele baada ya kuwa tumetekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kwa kujenga hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Kwa hiyo takriban kuna kama bilioni 9 tumezitenga kwa ajili ya Katavi mwaka huu wa fedha 2019-20.
Na kutoka katikati mwa nchi pale Dodoma tuende kanda ya Ziwa mkoani Geita ambapo miezi miwili tangu soko kuu la madini mkoani Geita lizinduliwe, jumla ya kilo 312 za madini ya dhahabu Zimeuzwa katika soko hilo ambalo ni sawa na ongezeko la asilimia 17 kwa miezi miwili iliyopita kabla ya uanzishwaji wa soko hilo. Kaimu afisa madini mkoa wa Geita Ernest Maganga amesema hayo wakati wa uzinduzi wa masoko manne ya dhahabu wilayani Geita, ambapo amesema kuna ongezeko la wafanyabiashara wakubwa wa madini kutoka wafanyabiashara watatu hadi 19. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa ifuatayo.
Uanzishwaji wa masoko ya dhahabu katika maeneo mbalimbali wilayani Geita imekuwa chachu ya upatikanaji wa madini ya dhahabu, ambapo serikali pia itapata kodi ya tozo ya huduma kutokana na mauzo ya madini hayo. Kaimu afisa madini mkazi wa mkoa wa Geita, Ernest Maganga, akazungumzia uwepo wa soko la madini katika mkoa wa Geita.
Jumla ya kilo 312.65 za madini ya dhahabu yameuzwa katika soko kuu kwa kipindi cha miezi miwili tu, ikilinganishwa na kilogramu 259.12 zilizozalishwa miezi miwili kabla ya uanzishwaji wa soko la madini.
Naye mkuu wa mkoa wa Geita Robert Gabriel amesema uwepo wa masoko ya dhahabu itasaidia uchumi kwa mtu mmoja mmoja, ambapo serikali pia inatarajia kukusanya zaidi ya kilo 400 za dhahabu.
Kwa Geita tulikuwa na plant za high pressure zilikuwa 7. Leo hii tuna plant 33, zaidi ya mara 4. Mimi ni mtaalamu wa mahesabu pia. Nilitegemea dhahabu ipande mara 4. Kama ni 100 unazidisha mara 4, 400. Tuna 200 si haba. Ila najua ndio maana tumeleta soko hili. Kama mkoa tunategemea kupata kilo 400 kwa haraka kwa muda mfupi.
Kwa upande wao, wadau wa maendeleo sekta ya madini wamesema milango iko wazi kwa ajili ya mikopo ya kuboresha vifaa vyao wachimbe kisasa, ambapo wachimbaji wadogo wametoa rai kwa serikali.
Wengine wanaona maua sasa hivi yamependeza ndio wanawatamani, lakini sisi tuko na nyie toka mkiwa mjatambulika, tunawawezesha. Kwa hiyo karibuni sana Azania Benki, na kwa wale ambao hamjafungua akaunti hapa tumekamilika. Hapa hapa tunafungua akaunti tunamalizana. Wewe unaanza kutumia akaunti yako unawezeshwa. Mnachimba kwa kutumia vifaa duni kwa sababu pia ukuta unang'ang'ana na kile kidogo. Lakini ukija benki tunaweza kukuwezesha mkapata vifaa ambavyo ni vya kisasa ili muweze kuchimba na muweze kupata dhahabu kwa wingi zaidi.
Kama kuna region ambazo ziko huku kwa upande wa Nyarugusu, na sisi tusupport kutuletea dhahabu ambazo ni kubwa kubwa, kwa sababu tunanunua dhahabu ndogo ndogo sana. Kwa hiyo tunaomba uongozi wa madini wajaribu kuangalia kwa nafasi hiyo, kwa sababu na sisi hapa tuna region kama tatu.
Masoko yaliyozinduliwa ya dhahabu wilayani Geita ni Nyakagwe, Nyarugusu, Lwamgasa na Katoro. Nazareth Ndekia, TBC, Geita.
Kutoka Geita tusogee hadi mkoani Tabora ambapo naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Daktari Eva Maria Semakavu amesema kuwa ili kuhakikisha watoto wasionufaika na elimu bila malipo kuanzia darasa la awali hadi kidato cha 4, serikali inaandaa mkakati wa kuanzisha madarasa maalum kwa ajili yao na kutoa kozi maalum kwa walimu wanaofundisha shule zinazotoa elimu jumuishi. Dr. Semakavu ametoa kauli hiyo mjini Tabora wakati akifungua semina ya siku mbili inayoshirikisha mataifa mbalimbali ya kujadili changamoto zinazowakabili watoto na wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia kuanzia ngazi ya familia na wakati wa masomo wakiwa shuleni kuanzia ngazi ya shule ya msingi hadi sekondari. Mwanahabari wetu Doto Elias anasimulia zaidi kutoka mkoani Tabora.
Wataalamu wa lugha za alama kutoka Afrika Kusini, Kenya, Zambia, Uholanzi, Uganda na wenyeji Tanzania wapo mkoani Tabora kwa muda wa siku mbili kupanga mikakati ya kumpatia lugha sahihi, elimu sahihi na kwa wakati mtoto na mwanafunzi asiyesikia kuanzia ngazi ya familia. Naibu mkuu wa chuo kikuu cha Askofu Mkuu Mihayo cha Tabora AMUCTA Profesa Henry Mzale anasema kuwa kukosekana kwa lugha sahihi kwa mtoto asiyesikia kuanzia ngazi ya familia kuna mnyima haki mtoto mwenye ulemavu huo.
Ni jinsi gani mwanafunzi kiziwi ataweza kupata elimu sahihi kwa wakati sahihi ili na yeye aweze kupata mafanikio ya kielimu na kimaisha kama wanafunzi wengine.
Akiwasilisha mada katika semina hiyo, Dr. Maria Brons kutoka nchini Uholanzi amesema kuwa mtoto asiyesikia anahitaji malezi maalum, ikiwa ni pamoja na kubebwa kifuani ili aonane uso kwa uso na aliyembeba badala ya kubebwa mgongoni.
Way of carrying the baby in your back is not good for a deaf child. A deaf child needs to see its mother's face.
Baadhi ya washiriki wameunga mkono kauli hiyo, wakitoa rai kwa jamii na serikali kuwapa kipaumbele watoto wasiosikia.
Kisha kwamba tunawajali kipekee zaidi watoto wenye ulemavu ambao tunawaita viziwi, wengine tunawaita bubu.
Kama halmashauri tuone namna ambavyo tunaweza tukaleta watoto wengi wakaja wakanufaika na hii facility ambayo iko katika AMUCTA hapa Tabora.
Akifungua semina hiyo ya siku mbili, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. Eva Maria Semakafu amesema kuwa serikali inaandaa mikakati ya kuanzisha madarasa maalum kwa wanafunzi wasiosikia.
Sasa hivi tuko katika kuhakikisha kwamba tunajipanga kuhakikisha tunakuwa na madarasa maalum kwa watoto wasiosikia, viziwi. Lakini kikubwa sasa hivi tunataka tuanzishe kozi maalum kwa walimu wale wanaofundisha katika hizi shule changamani ambazo tumepeleka watoto viziwi wa masomo.
Kutoka Tabora, mimi Ndoto Elias wa TBC.
Twende nyanda za juu kusini na ni moja kwa moja hadi mkoani Mbeya ambapo tunaarifiwa kuwa wakulima wa zao la tumbaku wa chama cha msingi cha Mtande Chunya wamelalamikia kushuka kwa bei ya ununuzi wa zao la tumbaku kutoka wastani wa shilingi 3800 kwa kilo mwaka 2017 2018 hadi kufikia wastani wa chini ya shilingi 2500 kwa kilo kwa msimu wa mwaka 2018 2019. Wakulima hao wamezungumza hayo mara baada ya mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kuzindua msimu wa masomo ya tumbaku kimkoa na ambapo ulifanyika katika kijiji cha Mtande, halmashauri ya wilaya ya Chunya, ukihusisha wakulima wa Chunya na Songwe. Adolf Mbata anasimulia zaidi kutoka mkoani Mbeya.
Wakulima wa zao la tumbaku kupitia muungano wa vyama vya ushirika vya msingi vinavyolima zao la biashara la tumbaku Chunya na Songwe, ambapo uzalishaji ulikuwa kilo zaidi ya milioni 10 sawa na asilimia 82 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 38. Wakulima hawa katika msimu huu 2019 wanasema uzinduzi wa soko hilo ni kilio kwao na wanalazimika kuuza kutokana na kukosa masoko ya ushindani.
Sasa kwa ujumla bei haziridhishi, zinamkatisha tamaa mkulima, yaani hata matarajio kwamba sio pengine malengo ambayo alikuwa amejipangia yaweze kutimia au yaweze kufikia. Maana mtu analima kwa malengo, mtu analima ili asomeshe familia yake. Watu wanapata wasiwasi kwamba kwa hatua hii kweli vijana wetu watasoma.
Changamoto kubwa ni bei, sababu kazi ya tumbaku ina changamoto sana kwenye bei, na nafikiri ni kwa sababu hata wanunuzi wanaamini kwamba hata wakiacha wataipeleka wapi, kwa sababu ingekuwa ni mahindi nimelima alafu nakuja kuambiwa bei ambayo sijaridhika nayo, naweza nikaacha ili niendelee kwa watoto wangu.
Akizungumza na wakulima wa zao la tumbaku pamoja na makampuni yanayonunua tumbaku msimu huu, mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila amekemea baadhi ya makampuni yanayolalia wakulima.
Hayo matatizo yanaweza kuwepo. Kwa hiyo ndugu zanguni, wale mnaonunua makampuni, ni vizuri pia tukaendelea kutenda haki kwa wakulima wetu kwa kuangalia bei kweli bila kuwalalia wakulima. Tukianza kuwalalia wakulima hawa, nawaambieni ukweli, ipo siku mtakuta wamelima zao ambalo nyie mnalihitaji, lakini wao hawajalima.
Ela Maganga ni mrajisi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mbeya, anazungumzia namna zao hilo na uzalishaji wake ulivyoshuka, hatua ambayo inaelezwa na mkaguzi wa ndani Daniel Supi.
Tumekuwa na changamoto kwa vyama kulaza madeni, hasa hivi vyama viwili ambavyo vimepelekea makampuni ambao wanaingia nao mkataba kuto kuendelea na mikataba ya uzalishaji. Hili tunaendelea kulishughulikia, ingawa taratibu wameanza kuonyesha nia ya kuendelea kurejesha madeni, lakini changamoto tulionao ni namna ya kupata uzalishaji tena kwenye makampuni.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msimu uliopita zao letu la tumbaku biashara ilikuwa inafanyika kwa mfumo wa shilingi, lakini serikali iliona kwamba bei ya shilingi haina tija kwa mkulima.
Mkuu wa wilaya ya Chunya Mhandisi Mary Prisca Mahundi na mwenyekiti wa halmashauri ya Chunya Bosco Mwanginde wanazungumzia madeni na utoroshaji wa tumbaku kwa wakulima hao.
Mnafahamu sababu zinazopelekea kufanya hivyo. Wachache wanaodhani wana akili kuliko wengine wanawaumiza wenzao, mwisho wa siku wanakuja kulipiwa madeni wakati wao wameuza pembeni na kujinufaisha mara mbili.
Bado tunadai zaidi ya shilingi milioni 300. Kwa hiyo
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Asante Adolf Mbata kutoka huko Mbeya. Na taarifa hiyo, mtazamaji, ndio inatufikisha mwisho wa Dira ya Mchana kwa habari za kitaifa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea utakuwa ni wasaa wa kujua yale yaliyojiri kunako mataifa mbalimbali. Endelea kuwa nasi.
Nchi yetu imebarikiwa. Hivi ni vya kwetu tu.